Leo hatujaja kucheka na watu, tumekuja kijasusi. Kuna yanayoendelea na yanayozungumzwa kutoka kwa watani zetu, kwa majirani zetu, ambayo ukiangalia kwa taswira ya kawaida yamedhamiria ubaya, na kwa sababu yamedhamiria ubaya, na sisi ubaya tunauweza. Na sisi leo tumekuja na jambo zito la kuwafikishia wanayanga, kila mtu ambaye anajijua yeye ni Yanga ajue jambo hili ni la kwake na anapaswa kulibeba. Kwanza tumekuja kumlinda jasusi. Yes. Tumekuja kumlinda jasusi wetu, hakuna. Kwa hiyo ndugu zangu wanayanga, popote mlipo, na sisi tunaweka mkakati wetu sawasawa. Tarehe 22 tutafanya dua na kisomo cha kumlinda jasusi wetu. Tutachinja ngamia, tutachinja kobe, tutachinja konokono, atachinjwa kila aina ya mnyama ambaye atasababisha kumlinda jasusi. Kwa hiyo jasusi wetu atalindwa mnamo tarehe 22. Tumeshatuma maombi kwa tajiri wetu Ghalib Said Mohamed GSM, na mbele yenu nithibitishe ya kwamba tajiri amepokea maombi yetu na tayari wanyama aina ya ngamia watano watachinjwa makao makuu tarehe 22, makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani. Kwa hiyo wewe kama unajiona ni kolo, ni dunduka, popote ulipo, ulidhamiria baya kwa jasusi wetu, litakurudia wewe. Hatuna msalie mtume, ndugu zangu, hatuna msalie mtume. Mkiutaka uadui dhidi ya Yanga lazima ujipange mara mbili mbili. Yaani unapotaka uadui dhidi ya Yanga Afrika lazima ujipange mara mbili. Sisi ndo wakali wa hizi kazi, tushathibitisha kwenye kuchinja. Nani hajaona akichinjwa ngamia mbele ya Yanga? Shaliwa supu ya ngamia makao makuu ya Yanga Jangwani. Tushachinja ng'ombe zaidi ya 20 makao makuu ya Yanga Jangwani. Hawa mbuzi kitu cha kawaida kabisa. Shachinja mbuzi sana sisi. Kula supu pale ya mbuzi, tunamaliza jambo letu tunaondoka. Tumechinja ng'ombe pale, tunamaliza jambo letu tunaondoka. Wamechinjwa ngamia, watu wamekula supu, tunamaliza jambo letu tunaondoka. Hawa bla bla hawezi kutupigia sisi msasa, hawa hawezi. Tumedhamiria kufanya jambo hili tarehe 22. Yaani wakati wao wanachinja huku, sisi tunachinjia huku. Na jasusi atalindwa. Jasusi atalindwa. Na wakumlinda jasusi ni sisi. Kwenye mpira kuna mambo mengi sana. Ukitaka kujua kwamba ndugu zetu wana matatizo ya afya ya akili, yaani ukitaka kuligundua hilo, kila mtu ajiulize tu. Ukiwekewa Djigui Diarra na Yakubu Suleimani unaondoka na nani? Si swali dogo la kimpira. Ukiwekewa Pacome na Kibisawala unaondoka na nani? Si maswali madogo tu ya kimpira. Atufanyeni watu wamekausha, mnajifanya kama hamjui. Ndio uwekewe Duke Abuya na Kante. Yaani nyewe wote hamjui mpira kwamba Yanga wana quality, wana best player na timu yao imekaa kwa muda mrefu. Watani mtatafuta kila chimbo. Shamtoa jasusi kasema kocha wao Madevu kashatolewa kafara. Baada ya kutolewa kafara Pantevu, yule mwingine naye tayari ajira ishamshinda, naye kaondolewa. Sasa hivi wanatafuta kocha mkuu na msaidizi. Kwa hiyo hao wakija ndio wakimfundisha Mpanzu watafunga.
Hao makocha mnaosema hata ukimchukua sasa hivi ule kocha wa Yanga Pedro Gonçalves ndio aende pale akamfundishe Kibu, ndio atakuwa na timu. Shekhe, ukitaka kutengeneza timu lazima uwe na watu, tafuta mali. Mna mfumo mbovu wa uendeshaji wa taasisi, maamuzi hakuna. Wale wote waliokuwa jana wanafanya kikao wanafiki tu, wanafiki tu, na huo ndio ukweli. Mechi kabla haijaanza wanaongea hili, wanasifia, wanasifia. Mechi ikianza kila lungu mbaya ngungu, Mangungu mbaya kutokea wapi? Mangungu mbaya kutokea wapi? Atokea pembeni, akitokea katikati. Mimi bado sijalizika ndugu zangu, na niwe wazi, siku ambayo nitafurahi mimi Godi Yanga nitakapa kwenye pichi wamekunjana wanapigana ngumi, kamera ikipelekwa jukwaani viongozi wanapigana ngumi, wakitoka nje pale katika ile parking ile, mwenye gari kaacha gari katafuta bodaboda, ndio siku ndo kofla, bado hawajaumizana bado. Jasusi, endelea kuleta taarifa, usiogope. Jasusi, kokote ulipo usiogope, tunakulinda sisi watu wa Yanga. Tutakulinda mchana kwenye kuonekana na tutakulinda usiku pasipoonekana, tutakulinda wana Yanga. Ndugu zangu wana Yanga, ndugu zangu wana Yanga, jasusi anapaswa kulindwa kwa nguvu zote. Tarehe 22, tarehe 22 tutaanza kichinjo mapema club, makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani, kwa ajili ya kumlinda jasusi wetu. Na leo ningewaomba ndugu zangu influencers, kibaragashia kama hiki ndugu zangu kupatikana sio hali, na jezi za Berkane tunazo, tumezivaa sana. Kwa bahati mbaya hapa leo kwenye press ilibidi wote tutinge jezi ya Berkane na kikofia cha jasusi. Kwa hiyo kuwe na challenge kwenye mitandao ya kijamii, panapo majaliwa baadaye tuonyeshe namna gani jasusi huwa anakaa, ule mkao ule. Hem, tukae kama jasusi.
Naenda hiyo.
Utakutana nayo tu.
Wataiweza kweli?
Hiyo baadaye utakutana nayo. Kwa yangu machache nikaribishe na wajumbe wengine na wao watie nasaha zao na namna gani watamlinda jasusi. Shekhe, karibu.